Mwanahasbilioni Baba Levo amemchana makavu Marioo na amemwita ni muongo aliyepitiliza kwa sababu ye mwenyewe Marioo alikuwa akimuomba sana Baba Levo amuombee kwa Diamond Platnumz, na hadi mara ya mwisho Marioo alijipeleka kipindi cha Wasafi Village, kama mnakumbuka kipindi kile baada ya masuala ya corona kuzagaa sana mitandaoni. Baba Levo ameandika huu ujumbe ambao naomba mimi nikakusomee kama ambavyo ameandika, halafu nitakupitisha pia kwenye upande wa comment section. Lakini kabla sijafanya hivyo, ninatambua kuna mwana has_billion ambaye ni mara yake ya kwanza kututembelea. Of course umekuwa mwanafamilia wa sisi. Karibu sana HBTV. Hakikisha tumesubscribe na umebonyeza alama ya kikengele, lakini jisikie kushare pia story zetu na washikaji wengine, dada zetu wengine, mama zetu wengine na watu wengine ambao wangetamani pia kuisikia hii story kama ambavyo pia na wewe umeisikia. Tuungane pamoja then tuungane kwenye hii story. Baba Levo ametumia ukurasa wake wa Instagram kumchana Marioo bila uoga, bila hofu, na amefunguka kwa kuelezea vitu ambavyo Marioo alivifanya. Ameposti picha Marioo ambayo huenda unaitazama kupitia video hii, ambayo inamuonesha Marioo akiwa amepose na of course amependeza by the way. Then baadaye akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: mdogo wangu Marioo, yani leo unakataa kwamba hukuomba kusainiwa na Diamond Platnumz. Hivi ni kweli? Umenituma mara ngapi nikubembelezee kwa Diamond Platnumz? Tena ulikuwa ni msimu ule wa redio, kipindi imefungiwa tu na ikaanzishwa Wasafi Village. Mambo mengine kubali tu ndugu yangu, course ni zamani na zamani imepita. Akamaliza hivyo. Mimi nikakimbilia kwanza kwenye comment section kuona watu wanasemaje. Nimeisoma comment ya A Mwasomora, mtu wangu huyu nadhani anatokea Mbeya. Mwasomora, majina hayo Hapa na has_billion, hao ni majina ya wapi? Niambie pia kwa upande wa comment section. Amesema hivi, Totobadi hizi tuhuma ni za kweli? Nadhani nataka aseme Totobadi hizi tuhuma ni za kweli? Maana hivi vijamaa vinajikuta ni vistaa kweli kweli, yani hivi vijamaa sio kabisa. Ninaye mshikaji anaitwa Breeze Million, Breeze underscore Million, masaa 4 yaliyopita amemtukana sana Marioo. Akasema Marioo, akatukana, siwezi kusoma of course kwa media. Akasema wewe Marioo ni level nyingine, mmeanza kumuwaza lebo nzima, hamuwezi mtoto huyu bali hey, ni hatari. Nadhani anamaanisha alikuwa anamtukana Baba Levo. Akasema naona Marioo mnamuwaza sana na hamwezi kumpata kwenye hiyo level kwa sababu Marioo pia ni badi, level ni nyingine. Amezungumza hivyo. Wewe baada ya kuisikiliza hii post ya Mwijaku, I mean ya Baba Levo, ya Mwijaku ni moja ya story ambayo nishakusogezea, haihusiani na hii. So ulimi umeteleza, kumradhi. Kwa hiyo una lipi la kuzungumza baada ya kusikia hiki ambacho ameweza kukizungumza? Niambie kwa njia ya comment. Lakini pia naomba nikuache na huyu mrembo kwenye exclusive interview.
Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sofa ameshika nini? Mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inaonekana kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
Yaani swala, yaani mimi nakujua wewe.
Huyu mimi mwanangu yani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yaani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sofa?
Masuala ya followers wewe na alafu huyu muongo, alafu wewe.
Ah, usikatae, ongea. Uongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi, haki ya Mungu, followers 11,000.
Akaenda.
Uongo. Sema ana nyota kali.
Wewe unamsikia?
Yaani huyu mtoto, yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unaelewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndo making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii. Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Sikia. Huyu anazi
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu kama 11 followers, haki ya Mungu nyota.
Teka Zuchu katambulisha.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sofa?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwanza Cutting, mbona Sophie huu maarufu umekuwa ni mkubwa sana, ana kitu gani cha tofauti na wengine?
Muulize kwanza, mimi ndo nimempeleka mjini mtoto.
Ha?
Ah, wewe nimempeleka mjini.
Ameanza. Ndio maana mimi sitaki kuja hapa.
Oa, mimi nimempeleka mjini, sikia kwambie, huyu mtoto amekuja hapa ana followers 300.
300 300.
300
Sophie tuambie ukweli.
Wewe
sema kiukweli mtoto nyota yake kali na nilimpeleka kwa mganga wangu.
ha ha ha.
Sophie tuambie.
Wewe ndio mlichonitia hapa kati.
Hebu achana nayo mambo.
Masuala ya mganga saizi.
Basi ni maana nakutania bwana.
Huyu ana kuna vitu vyake. Labda yeye ndo ananiroga, niwe nakuja hapa kama toi lake. Ila mimi kusema masuala ya mganga hapana.
Hujawahi kwenda kabisa.
Siwezi, no.
Ungemnasa Konde akaonekana kwenye, ukaonekana kwenye video eti angemnasa kweli kama endi huko?
Ngoja afu acheni hizo mambo.
Hamna bwana. Eh?
Kumnasa ni mimi si video za uchawi unakujaje na kumroga mtu ili ufanye naye kazi. Sasa kihivyo si wangeroga watu wengi ndugu yangu.
Kawaida bwana. Si ndio?
Au
Hapo
Au kuna nyota zingine zinaenda?
kwenye kuloga hapo nimetania bwana mwanangu mwenyewe, usimaindi. Maana namjua baada ya interview utasikia.
Afu kama amemind, kama amemind.
Wakianza kumtukana utasikia huko, Master nilikwambia, unaona sasa hivi wananiambia mimi mchawi. Huyu mtoto sio mchawi jamani, mtoto kanyooka. Kama mtu anataka kumuoa muoe.
mimi nasema hivi.
Hapo hana tabia mbaya, huyu mtoto kanyooka, yani wife material.
Wife material.
Kuna kamera mbele wewe pala. Hii.
Master interview mimi sita.
Okay, Sophie ngoja.
Interview kama mmekuwa kuna kitu mmetumia au akili zenu za kawaida?
Ngoja.
Hii interview kama majadiliano ya nini?
Uwezo. No, sasa si story tu yani kabla ya
Kiukweli Sophie, mimi niwe mkweli, imeingia simu yako akaniambia anapiga hapa Sophie wameloa.
Hapana, we subiri kwanza. Huyu ana mchezo wa makamera, alafu mimi sitaki.
Mimi
Anategeshea.
tule basi sasa.
Kwa sasa hivi mimi no, wewe huu mfuko wewe.
Sophie, mbona unashikilia sana huko?
Hapa nitoke hapa nimekuja hapa huwa ni wewe twende tukafanye kazi. Kama unashutiwa mali mimi nifanye mambo yangu.
Nakunyoa sasa hivi. Nakunyoa sasa nini kuku?
Umekuja kunyoa pia.
Nimekuja kunywa kesho na safari.
Niambia sasa.
Cutting Master na wewe ukaribu wenu ukoje?
Huyu mimi mwanangu yani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yaani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sophie?
Masuala ya followers wewe na alafu huyu muongo, alafu wewe.
Usikatae, ongea. Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi haki ya Mungu followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Wewe unamsikia?
Sema ana nyota kali. Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unaelewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndo making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu wewe appearance yako tu.
Una.
Kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii. Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Yeah. Huyu
Akaenda.
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu kama
anazi
Ati kama Zuchu katambulisha.
11 followers yake ya Mungu nyota.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa. Walikujaje followers wako? Ongea, haya ongea.
Sikiliza kwanza.
Sawa. Ngoja tumsikilize na Sophie.
Sikiliza. Ujue ngoja nikwambie. Mimi sasa hivi
Inaonekana ni kweli. Inawezekana ni kweli.
no.
Hiyo ni live.
Ngoja.
Yeye anajua. Hapa baadaye ataniambia ujue. Mimi nitaambia kwenye interview umekataa kama mimi sijakupa umaarufu, sijakupa ustawa.
11,000 siku moja.
Sasa atanifuata baadaye utasikia mwanangu bana, wewe si mwanangu wewe.
Na kukubali.
Kubali kwanza, kubali mbele za watu.
Siwezi wewe mimi umesikia, ngoja nikwambie. Mimi interview sitafanya afu nitaboreka. Kama kuna vya kuzungumza vingine hamna basi.
Sophie ngoja.
Serious.
Aya,
Muda
Ngoja tupige naye sasa story.
tuko serious, tuko serious bwana.
serious. Mimi sasa hivi mimi nina mambo yangu ya kufanya mengi tu. Sawa. Kwa hiyo tukija hapa tukianza wewe umekuja kumhoji huyu, umekuja kunihoji mimi.
Niambie mwanangu. Haya basi poa.
Of course nilikuwa napiga story na Cutting lakini sumeingia.
Sasa story kama vile kijiwenongwa tu.
Ndio nasema hivi, mimi huyu
Haya bwana, bwana Sophie amekuja leo kunyoa. Mtoto wangu kashapendeza saizi hapa kama unavyomuona kwanza.
Kang'aa.
mimi nikwambia mimi subiri.
Uzurungi uzurungi mtoto kawaka. Sasa
Tulia.
Zamu ya Sophie.
Tunaenda step kwa step. Maana baba unaongea sio umetumia kilevi gani mwanangu? Maana leo kama umepewa mic utangaze tangazo.
Haya basi.
Maana nafanya kuishikilia.
Au Sophie tumwachie.
Maana mpaka anafanya kuing'ang'ania hivi.
Basi ngoja mimi nikuachie, niwe nakushikia mic.
Shika shika, wewe ndo kazi.
Sawa. Sophie, hebu tufahamishe ukaribu wako na Cutting ukoje, kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa napiga naye stories za mastaa, ananiambia hapa ni nyumbani kwao, alafu ghafla simu ikaita, sijui hata amesolve vipi, amesave sijui best friends, sijui wife.
Ah, ni mzee Busevo, huyo ni Sofia ameloa bro. Wife naye mke bro.
Wewe tena tuwe serious.
Okay, sawa, umeona? Huo ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Jibu swali.
Yaani Mungu wangu.
Ukaribu wako na katika.
Ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Mimi mwanangu sana nikikwambia mwanangu, yani ile kinoma noma, yani wa shida na raha. Mimi mwenzako naweza kuamka usiku kati ni 1 2 3. Yani muda wote mimi simu yangu anaipokea.
Hajari yani haogopi labda mke akahisi vingine.
Atanisikiliza nikiwa kwenye hali gani? Ah, sawa.
Yani labda anaweza kapiga saa 8 ya usiku afu uko na wife.
Sasa kama mtu ambaye hudate naye hata akipiga saa 9 usiku una ujasiri wa kupokea, lakini mtu ambaye una date naye hata kwa bahati mbaya akapiga mchana huwezi kupokea kama iko hivyo.
Moyo lazima ushtuke.
Lakini sasa huyu si mwanangu.
Wacha tuendelee na Sophie. Ukaribu wako na Cutting Master tunauelezaje?
Ukaribu kama unavyoona, mimi ni mteja kama wateja wengine.
Yeah.
Tunakuja kunyoa. Sometime hatuna hela, tunakimbia hapa. Vitu kama hivyo.
Maisha yanaendelea.
Hapo sawa.
Wewe
Kwa Cutting kumbe anajua namna kuwahandle watu.
lazima hatuhendo. Sisi ndo watoto wake.
Tuishi vizuri na watu. Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sophie ameshika nini, mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inakaa kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
Yaani swala, yaani mimi nakujua wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.